Kwamba nipende kuwakumbusha wanasiasa wenzangu, na hili muhimu sana kwa sababu tumekuwa tukisikia maneno mbalimbali na baadhi ya maneno ya upotoshaji. Ndugu waandishi, sheria ya Tume ya Uchaguzi iko wazi. Ukisoma sheria namba 4, siku zote napenda kusema sheria namba 4, sheria ya mwaka 2018 ibara ya 15 inazungumzia utaratibu wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Lakini sheria ile pia inamtaja nani mwenye sifa ya kuandikishwa. Ndugu waandishi, mnajua inawezekana ukawa na kitambulisho cha zaini ya jimbo, lakini kwa mujibu wa sheria ya uandikishaji wa Tume ya Uchaguzi bado ukawa huna sifa za kuandikishwa kwenye eneo husika. Sheria imesema wazi na kila mtu anayejua, sisi sote tunajua, vyama vyote wanajua, ili uandikishe, moja ya sifa unatakiwa uwe umekaa katika jimbo la uchaguzi ama shehia katika jimbo la uchaguzi miezi 36 mfululizo. Inawezekana mimi nimezaliwa hapa lakini sikuishi hapa, nimechukua kitambulisho naishi Unguja naishi bara, sikutimiza ile miezi 36 ambapo simo kwenye utaratibu wa daftari la shehia. Wewe umeondokana na sifa. Na ndio hapo wenzetu wengi wanajaribu kutaka kusema watu wana vitambulisho lakini hawajaandikishwa, lakini hawaitizami sheria ipoelekeza. Hilo la kwanza, na nyinyi mtusaidie waandishi, kaitizameni hiyo sheria ipo. Lakini jingine, sheria hiyo hiyo ndiyo ilosema kwamba kila chama cha siasa kwenye suala la uandikishaji kitawakilishwa na mawakala wake. Wakala ndiyo chama husika, na nyinyi mmeona katika kila chumba mliwakuta mawakala husika. Hamkumkuta mwenezi Mbeto mmoja wala Dimo mmoja, mlimkuta wala mwenezi wangu wa mkoa. Tuliteua mawakala tukawapeleka tume, tume wakafanyia mafunzo, tukaambia hao ndo mawakala wetu, na wenzetu wamefanya hivyo hivyo. Lakini unapokwenda mawakala kuwauliza wenyewe, wanakwambia zoezi linakwenda vizuri kwa amani na utulivu. Sasa niwaombe sana wanasiasa wenzangu, tusitengeneze kitu ambacho hakijatokea. Sote tumekuwa mashahidi, na bahati nzuri uandikishaji wote ulikuwa transparent, uko wazi, kila mwenye sifa alipata sifa yake. Lakini niwapongeze pia tume. Tume walikuwa wanachukua jitihada za ziada pale panapotokezea kasoro, aidha mifumo kutokusoma ama vidole ama saini, wanachukua jitihada na tatizo la kwanza tatulika, na kila mtu mwenye sifa huwa anapata haki yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimewasikia wanasiasa wenzangu wakisema kwamba kitambulisho cha Mzanzibari, Wazanzibari wananyimwa, wanapewa wageni. Na napenda waandishi wa habari hili mliweke vizuri sana. Ukiangalia sheria ya vizazi na vifo, kwanza sheria ya mwaka 1985 ibara ya 5 ambayo inamtambua Mzanzibari ni nani. Sawa.